Hosana, Hosana, Hosana ndiye mbarikiwa. Hosana ndiye aliyetuokoa, kutukomboa na kutupa wokovu. Tulikuwa mbali sana na Mungu, maana katika shamba la Edeni hatungeweza tena kurejea karibu na Mungu. Kamtoa mwanawe Yesu Kristo, akatukomboa, akatuokoa na wokovu mkuu, na kwa damu iliyomwagika Kalivari tulipata ondoleo la dhambi. Tumefanywa wana kati ya wana wa Mungu, watakatifu waliotengwa na kuita katika huduma wa kila siku. Nashukuru sana, maana leo siku nzuri ambaye Bwana ameweka mbele zangu ili nimtumikie, nimhudumikie, nitenge wakati huu mwema kabisa kumwabudu yeye na kumwinua siku zote. Asante. Hii ni Radio Fortune Africa. Tunasema hivi, kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani, sikiliza idhaa ya Kiswahili Radio Fortune Africa, kituo chako kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Ni kwa neema tu ndicho kipindi. Kipindi hiki hukujia kila siku ya Jumapili majira yale ya saa 11 mpaka saa 4. Nashukuru Mungu kunihifadhi na kunitenda mema, maana baada ya kutoka ndani ya bomba, kutoka hapa nitaenda Posta PAG. Naamini Mungu ni mwema. Kanisa hili liko Nairobi, pale Likoni Road, katika sehemu zile za makutano ya Jogoo na Likoni Road, mita 50 tu, na Bwana ametusaidia pale, tunamhudumu na kutangaza habari zake. Asante. Nashukuru kwa wote ambao wamekuwa wakituombea, wakisimama na kituo hiki kifedha na kuona ni vyema tusalie hewani daima, na zaidi ya yote tupate upenyezo na hata kufika FM. Maana tukipata transmitter nzuri itakayeweza kupeperusha na kutupa matangazo yetu na mahubiri kwa umbali, tutashukuru sana. Asanteni. Ya paybill namba yetu tuko nayo, na kwa sasa ninakupa till number 45 61 468, 45 61 468, na ndiyo till number ya Radio Fortune Africa. Barikiwa sana. Neno ambalo nataka tulipokee asubuhi hii, kwa neema tu ndicho kipindi. Mungu ni mwema. Biblia inasema hivi, basi katika kitabu kile cha Warumi 8:28, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapa mema, yani wale wamwitao kwa kusudi lake. Tuna wema ambaye Bwana ameweka, na ameweka wema ule tu kwa wale wamtafutao. Ameweka wema ule tu kwa wale wamwitao. Asubuhi njema kabisa unapoamka mapema kwenda katika ibada, unapoamka mapema kwenda kanisani, uamkapo mapema kwenda juu ya madhabahu, kumbuka jambo hili, Mungu hufanya kazi na wale wamtafutao, wale waombao, wale watafutao uso wake siku zote. Na jambo la pili, basi tuseme nini juu ya haya? Mungu akiwa upande wetu, nani aliye kinyume chetu? Natangaza katika neno lake Mungu na kwa nguvu katika neema yake Jehova, ya kwamba Mungu yu upande wetu, ni nani atakayekuwa kinyume chetu? Ikiwa Bwana muumba mbingu na nchi yu upande wetu, basi ni nani atakayekuwa kinyume chetu? Ikiwa Baba Mungu aliyekuweko, aliyoko leo na atakayekuweko siku zote yu upande wetu, magonjwa na vita, laana hazitatuweza, maana Bwana yu upande wetu. Anauliza swali lingine la tatu, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Ndilo swali lingine analouliza kitabu hiki cha Warumi 8 mstari ule wa 35. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Upendo wake wa kwanza. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu na hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ni nini kitakachotutenga na upendo wa Kristo? Ikiwa Bwana yu upande wetu, ni nini kitakachotutenga na upendo wake Mungu Baba? Je, ni dhiki au ni shida au ni ada au ni njaa au ni uchi au ni hatari au ni upanga? Ni nini kitakachotutenga na upendo wa Mungu Baba? Je, ni njaa? Tunaamini Mungu aliwalisha Israeli katika jangwa, angali yupo.
Yeye ni yule ambaye tunaita Alfa na Omega, aliyekuweko na aliyoko leo. Hiyo inamaanisha kama Israeli walipata chakula jangwani, hata nasi Bwana atatulisha. Nini kitakachotutenga na upendo wa Mungu Baba? Je, ni uchi? Tunaamini Mungu atatupa mavazi, tutavaa na tutakuwa watu walio bora mbele za watu. Kwa nini? Bwana atatuheshimisha. Tutaketi katika meza ya wakuu na wafalme, tutakula mema ya nchi, tutatembea mahali palipo pema, mahali jamaa na watu wa kwetu hawakufika, sisi tutafika. Kile walichokosa kukifanya jamaa na watu wa kwetu, sisi tutakifanya tena, tutaenda mbali. Kama wao wakusafiri katika nchi za ng'ambo, sisi tutasafiri. Kama hawakusoma, Bwana atatupa neema, sisi tutasoma. Hata kizazi chetu kitafaulu na tena kitasoma. Hakuna kitakachotutenga na upendo wa Mungu Baba. Ikiwa Baba yu upande wetu, sisi tumefaulu, sisi tumelindwa, sisi tumetunzwa. Anasema wazi atatubariki mjini na pia mashambani. Natangaza upokee baraka za Mungu na asubuhi yako hiyo ya baraka. Asante na neno litadumu milele. Mathew Ndeva ndiyo jina langu, Radio Fortune Africa ni kwa neema tu ndicho kipindi. Asanteni. Nashukuru kwa wote ambao wanatufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Baada ya kuwa katika redio hii, tunaenda moja kwa moja Posta PAG katika mji huu mkuu wa Nairobi, pale Likoni Road, katika yale makutano ya Jogoo na Likoni, mita 50 peke yake. Bwana kulinda kutunze. TIN namba yetu ni 45 61 46 8. Neema inatosha na Baba Mungu ni mwaminifu. Asante na kwaheri. Uwe na Jumapili iliyo bora tena ya kuinuliwa. Asante, shalom.